Na mtazamaji wa Shamba Digital TV, hapa tupo katika hoteli ya Sunset iliyopo hapa mkoani Iringa, na kilichotuleta ni kikao ambacho kimeandaliwa na taasisi ya Doctors with Africa, yani CUAMM, pamoja na Call Africa. Wao wameandaa kikao hiki maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa matokeo ya utafiti ambao ulifanyika Disemba mwaka 2024 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Utafiti huo ulihusisha masuala ya ulemavu ambao unatokana na mifumo ya neva. Tunazungumzia masuala ya usonji, utindio wa ubongo pamoja na mambo mengineyo ambayo yanahusiana na mfumo huo. Na utafiti huo ulifanyika kupitia halmashauri ya wilaya ya Iringa, lakini ulihusisha tarafa sita, kata 15 pamoja na vijiji 17. Kwa hiyo leo wanatoa matokeo, nini ambacho kimebainika katika ule utafiti, lakini pia tutasikia mikakati ambayo itatolewa na watajadili kwa pamoja kutokana na ule utafiti, sasa nini ambacho kiweze kufanyika. RMO kwa maana ya kwamba mganga mkuu wa mkoa wa Iringa, Dr. Sylvia Mamkwe naye yupo hapa. DMO atazungumza naye kutokana na hiki ambacho amekisikia. Sofa tutawasikia pia wawezeshaji kutoka hizi taasisi mbili ambazo tumezungumza, lakini kikubwa zaidi pia tumekutana na sister ambaye yeye atawakilisha upande wa dini na yeye ni mkurugenzi pia wa wauguzi, atatoa nafasi yake kutoka pale Tosamaganga, atatoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho amekisikia. Uzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwanza ujitambulishe vizuri kabisa kwa mtazamaji wa Shamba Digital TV, unaitwa nani na cheo chako kwa uzuri, halafu utatoa brief kidogo kuhusiana na hiki. Kama DMO, mtazamo wako upoje baada ya kusikia matokeo ya utafiti uliofanyika?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Godfrey Kwavava. Mimi ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kwa shughuli hii ya leo tumeunganikana kati ya wadau ambao walikuwa wanatusupport ambao ni CUAMM Africa. Tumeweza kupata matokeo au kupata feedback ya kile ambacho kimeweza kuonekana katika study hiyo. Kwa kweli tumeweza kujifunza mengi, ikiwa ni pamoja na kwamba tuna watoto au katika jamii tuna watu wengi ambao wana matatizo ya ulemavu ambao huenda hawajaweza kutambuliwa, lakini katika study hii wameweza kuona katika familia, kupita kwenye hizo familia na kuona kwamba kuna wateja au watoto wengi ambao wana matatizo ya ulemavu ambao hawajaweza kufikiwa. Kwa hiyo tumekuja kugundua kuna tatizo kubwa la kwanza elimu katika jamii kwa ujumla kuhusiana na hawa wateja au watoto ambao wana ulemavu. Wengi wao wanawaficha tu ndani, wanashindwa kupewa huduma kama vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hiyo ni gap kubwa ambayo tumeweza kuiona ambayo inatakiwa iweze kufanyiwa kazi kwamba katika jamii sasa tutoke maofisini, maafisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii waweze kufika katika vijiji, katika kata kuweza kutoa elimu. Sisi pekee yetu idara ya afya hatuwezi, lazima tuhusishe viongozi wa serikali za vijiji kule chini, wanajamii kwa ujumla waweze kuelewa vizuri umuhimu wa kuwahudumia, kuwatoa ndani hawa wateja na kuweza kuwafikisha katika sehemu za matibabu. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimejulikana ni pamoja na ni umasikini, kwamba kuna wateja wengi wapo wameshindwa kufikishwa kwenye vituo vya kutolea huduma, sio tu kwa sababu hawana uelewa, wengine wanauelewa, lakini wana vipato ni vidogo kiasi kwamba wanashindwa kuwapeleka kwenye vituo vya kutolea huduma kwa wakati. Kwa hiyo tumejaribu kujadiliana hapa na kuweza kuona lazima jamii ihusishwe katika maeneo husika, lakini pia tukipata tuendelee kutafuta wadau ambao wanaweza wakaendelea kusupport au kuweza kuwasaidia hawa wateja wote wenye ulemavu, sio tu hawa wa milango ya fahamu, lakini pia walemavu wote kwa ujumla katika halmashauri yetu ya wilaya ya Iringa.
Mimi kwa majina naitwa Wende Mkahala, ni mratibu wa mradi kutoka shirika la Call Africa. Leo tulikuwa tunatoa matokeo ya research ndogo iliyofanyika katika wilaya ya Iringa DC. Hii research ilifanyika mwezi wa 12 mwaka jana kwa kushirikiana na mashirika mawili. Shirika la kwanza ni Call Africa na shirika la pili ni CUAMM, na ilifanyika katika tarafa sita za Iringa DC, Iringa vijijini, katika kata 15 na katika vijiji 17. Lengo la mradi huu lilikuwa ni kupima uelewa wa wananchi au wanajamii wa wilaya Iringa vijijini wanauelewa vipi kuhusiana na masuala ya ulemavu, hasa kwenye ulemavu kama usonji, utindio wa ubongo pamoja na kuchelewa kwa maendeleo ya ukuaji wa watoto.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumeona jamii ya Iringa wapo ambao wanauelewa sahihi, lakini wapo pia ambao bado kuna hawana uelewa sahihi kuhusiana na masuala ya ulemavu kwa watoto. Lakini bado watu ambao wana imani potofu, wana zile tamaduni wakihusisha kwamba mtu ambaye ana mtoto mwenye ulemavu labda alifanya kitu fulani ambacho sio kizuri. Kwa Kihehe tu wanasema ng'ala, kwamba mtu alimtendea maybe mtu mzima au mzazi kitu kibaya, kwa hiyo anapata laana kwa kuzaa mtoto ambaye ana ulemavu, kitu ambacho sio sahihi. Hizi ni vitu ambavyo vinasababishwa na aidha na vitu vinatokana na genetic au wakati mwingine kipindi cha ujauzito, wakati wa kujifungua, sababu kama hizo zinaweza zikatokea. Lakini na mtazamo wa hawa jamii, wanawatazamaje hawa watu, lakini pia wanaishije nao katika jamii inayowazunguka, kwa sababu hawa watoto wapo, lakini tunatamani jamii iwe na mtazamo chanya kupitia hawa watoto.
Kwanza hongereni sana kwa kikao cha leo na hongereni kwa tafiti ambazo mmefanya, kwa utafiti ambao mmeufanya. Mimi natamani kuweza kufahamu. Kwanza ujitambulishe vizuri kwa mtazamaji wetu wa Shamba Digital TV, unaitwa nani, lakini pia kwa uchache umueleze kile ambacho ulikuwa unakipresent pale na matokeo ya utafiti umeonaje na unadhani nini kifanyike ili kuweza pengine kupunguza au kuondoa kabisa baadhi ya vitu ambavyo ni hasi kuhusiana na hiki ambacho nyie mlikuwa mnakifanya.
Asante. Kwa jina ninaitwa Evelyn Mumbe. Mimi natoka shirika la Madaktari Pamoja na Afrika, Doctors with Africa CUAMM. Na kutokana na matokeo ambayo tulikuwa tunayapresent katika event yetu leo, tumeona kwamba jamii inauelewa kidogo juu ya masuala ya ulemavu wa watoto. Ulemavu ambao unasababishwa na mifumo ya nerves. Ulemavu kama usonji, ulemavu wa kuchelewa kwa maendeleo ya mtoto, mambo ya Down syndrome. Kwa hiyo kutokana na matokeo tumeona kabisa kwamba matokeo yetu yanajaribu kutuonyesha kwa kuzingatia jinsia, lakini kwa kuzingatia elimu, lakini pia kwa kuzingatia exposure walionayo wanajamii wetu. Tumeona kwamba pale wanawake wamekuwa wanauelewa zaidi kwenye haya masuala ya ulemavu wa watoto ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo kuna gap fulani la uelewa kulingana na jinsia. Lakini pia tumeona kwenye matokeo kwamba wale ambao wamepata elimu ya sekondari na kuendelea wamekuwa wanauelewa zaidi kwenye masuala mazima ya ulemavu wa watoto ukilinganisha na wale ambao elimu yao kidogo ni chini. Pamoja na hayo, tumeona pia wale ambao wana watoto ambao wana ulemavu majumbani kwao, uelewa wao juu ya masuala ya neurodevelopmental disorders ni mkubwa ukilinganisha na wale ambao hawana watoto kwenye hizo. Message ambayo tunataka jamii ibebe na iende nayo majumbani ni kuwa mlemavu haina maana kwamba wewe huwezi kufanya kitu kingine. Tukiwawekea mazingira wezeshi, tukijifunza na tukaelewa uelewa juu ya haya maswala, hatutohusianisha na imani mbalimbali potofu ambazo zipo kwenye jamii zetu kuhusiana na watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu wana haki sawa sawa na watoto wengine, ni kiasi tu cha kuwawekea mazingira wezeshi yatakayowasaidia ukuaji, lakini pia ujifunzaji, lakini pia na wao kuwa katika hali nzuri ya ukuaji, ili at the end of the day tupate wanajamii ambao wana uwezo wa kutusaidia hata pamoja na ulemavu walionao.
Kwa majina naitwa Sister Julieta Mzena, ni kutoka Teresina Sisters Missionaries Bakiti. Kwa leo hii nimekuja kama mkurugenzi wa uuguzi kutoka hospitali ya Tosamaganga Referral.
Kwa hiki ambacho kimefanyika hapa, nini ambacho unaondoka nacho kutokana na matokeo ya utafiti uliofanyika?
Ninachoondoka nacho kwenye matokeo hii ni kwamba tuendelee kuelimisha jamii yetu, kwa sababu bado kwenye jamii kwetu huko, jamii yetu bado ina dhana kwa sehemu sehemu, ina dhana bado potofu, elimu bado haijawa vizuri, kwa sababu kwa baadhi unakuta mtoto akizaliwa kama vile wanafikiri ni mkosi kwenye familia, kumbe wasielewe ni mfumo wa mwili ulivyokuwa mpaka mtoto akaweza kazaliwa vile, na kwamba yule mtoto ana haki ya kutendewa sawa na mwingine ambaye hajazaliwa kwa mtindo ule. Kwa hiyo mimi ninachokisema, tuendelee kuelimisha jamii yetu, lakini kuwe na, tunapoelimisha kuwe na ule mwendelezo bila kukatika. Wenzetu kuwa Call Africa wameanza na community yote iliyokuwepo hapa waliokifanya hiki ni kitu kizuri sana, kwamba kiendelee. Kimeanza kwa Iringa, lakini isiwe Iringa tu, Ukiangalia kwa Tanzania bado hiki tunahitaji, bado watoto kama hawa hawapati nafasi za kuishi, kumbe wana nafasi kubwa kwenye maisha yetu.
Okay. Tuzungumzie upande wa dini. Tumeona kuna baadhi ya jamii ambazo wao wanaamini mikosi kama walivyosema, wanahusisha pia imani za kishirikina, lakini pia wanaume wameonekana kutokuwa na ushiriki mzuri, hawana uelewa mzuri kuhusiana na haya masuala ya ulemavu hususan kwenye mifumo ya neva kama wanawake, kutokana na utafiti uliofanyika. Nafasi ya dini ni ipi kuhakikisha jamii inapata uelewa zaidi kuhusiana na haya masuala?
Kwa nafasi ya dini kwangu binafsi, lakini kama mwakilishi ninayeongea kwa wakati huu, nafikiri nafasi ya dini tuna nafasi kubwa sana, kwa sababu pia tunawapata watu kwenye tunapokutana kule kwenye kusali kwa jumla, hasa Jumapili, kunakuwa na watu wengi wa aina mbalimbali. Pale ninategemea kwamba tukiwa na likiwa ni moja ya matangazo yaliyo ya kudumu yakiendelea hivi, tukiendelea kuelimisha jamii, wataelewa hiki ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hawataki kwenda wala kwa waganga wa kienyeji, ni kitu ambacho sio mkosi, ila ni kitu ambacho mama amezaliwa nacho, amemzaa yule mtoto kwa sababu mwili ulivyotokea, muundo wake, biolojia yake imekuwa vile ilivyo.
Mtazamaji, unapata picha gani kuhusiana na matokeo hayo ambayo yametokana na utafiti uliofanyika? Tumewasikia wadau mbalimbali wakigusia. Kikubwa ni masuala ya uelewa. Wanaume wameonekana kutokuwa na uelewa sana kama wanawake, lakini pia umasikini umechangia pia kwa kiasi fulani kukosekana kwa hii elimu ambayo inatolewa. Lakini tumebaini masuala ya imani za kishirikina zinahusishwa, wengine wanahisi kwamba mikosi pengine hao watoto kuwa katika hiyo hali. Nini ambacho unaondoka nacho kupitia matokeo haya ya siku ya leo? Ikiwa una jambo lolote la kutuandikia, basi usiache kuandika komenti yako kupitia eneo ambalo unatakiwa kuliandika maoni yako. Nini kifanyike? Mimi naitwa Shani Nicholas kutoka hapa Shamba Digital TV. Asante pia kwa kameramani Ibrahim Kitangala. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.
88.5 Shamba FM.